Daudi Batson Mbongo, mimi ni mtafiti wa matunda kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI. Kituo changu cha kazi ni Uyole, kwa hiyo TARI Uyole. Kuja kuigawa miche hii ya migomba kwa wakulima, migomba ambayo ni safi, haina magonjwa, imezalishwa maabara kwa kutumia viinitete. Hivyo tumeweza kuileta Rungwe kwa sababu Rungwe ni sehemu mojawapo ya ukanda ambao zao la ndizi ni zao lililopewa kipaumbele kikubwa. Kwa hiyo kutokana na umuhimu wa zao la ndizi katika wilaya ya Rungwe, ndio maana tumeleta hii miche ya Taliban ambayo ni aina ya migomba ambayo ni mipya, tofauti na ile migomba ambayo tumekuwa tukiitumia. Hii ni mipya ambayo ni jamii ya matoke. Kwa hiyo ni ndizi za kupika ambazo zimekuwa zina uwezo mkubwa wa kuhimili magonjwa kama vile ugonjwa wa madoa meusi, lakini pia inahimili magonjwa kama vile visumbufu kama vile minyoo ya mizizi, lakini pia ina uwezo mkubwa wa kuzaa mikungu mikubwa. Mmoja tu unaenda kati ya kilo 35 mpaka kilo 60 katika hali ya kawaida. Kwa hiyo unaona kabisa kuwa kwa mwaka mkulima atakuwa na kipato kikubwa kulingana na uwepo wa hizi ndizi aina hizi mpya ambazo aina ya Taliban 1, Taliban 2, Taliban 3 na Taliban 4 ambayo siku ya leo tunaigawa hapa. Kikubwa ambacho wakulima wakitegemee kwa kupanda hii aina hii ya migomba, manake wategemee kuongeza kipato kwa kupata mazao mengi. Yaani mazao mengi, kwa sababu mazao yanakuwa mengi kivipi? Kwa sababu hii mikungu yake ni mikubwa. Kwa hiyo kwa sababu mikungu itakuwa ni mikubwa, manake watauza, watapata fedha nyingi ukilinganisha na zile ndizi ambazo wamekuwa wakilima zinazotoa mikungu midogo. Kwa sababu mkungu mkubwa manake utauzwa kwa hela kubwa, kwa fedha nyingi. Kwa hiyo mwisho wa siku kipato cha mkulima kitaongezeka, na kuongezeka kipato huwa kina athari chanya kwenye maisha ya kawaida. Kwa hiyo utajikuta mtu mwisho wa siku atakuwa na uwezo wa kusomesha watoto kwenye shule nzuri, lakini pia ataweza yeye mwenyewe kujikimu maisha yake kwa sababu atakuwa na kipato kizuri.
Naitwa Juma Mzala, ni afisa kilimo halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Kwa hapa katika zoezi zima la kugawa migomba aina ya Taliban ambazo ni mbegu mpya tumezileta katika halmashauri yetu ya Rungwe ili wakulima waweze kuzipata mbegu hizi kutokana na ukinzani wa magonjwa na uzalishaji ambao ulikuwa ni mkubwa. Hii yote ni katika kuendeleza tasnia nzima ya zao la migomba katika halmashauri yetu ya Rungwe, kwa sababu Rungwe asilimia kubwa ya wakulima wa Rungwe ni kila mkulima anakuwa na shamba aidha migomba miwili au mmoja, na hata chakula kikubwa katika halmashauri yetu ya Rungwe ni aina hii ya ndizi. Kwa hiyo hivi leo baada ya kufanya mawasiliano na wakulima wetu, leo ndo tunaendesha zoezi zima kwa ajili ya ugawaji wa migomba hii ili wakulima wetu waende wakaipande. Hii migomba itakuwa endelevu, zitakuja kusaidia kupunguza tatizo hilo la minyoo fundo, kwa sababu asilimia 30 ya migomba katika halmashauri hii ya Rungwe huwezi ukaikosa kuwa na minyoo fundo. Pia kuna magonjwa ya mnyauko, lakini sio mnyauko uko wa aina mbili, lakini sio ule mnyauko ambao umetokea kule Bukoba. Tuko makini sana kwa ajili ya kuweza kuzuia ule ugonjwa mkali kabisa wa mnyauko ambao umetokea Bukoba na mpaka ikaifanya vituo vya utafiti viweze kuzalisha vizuri. Kwa hiyo magonjwa kama ya mnyauko yapo kwa asilimia 10 mpaka 20 na magonjwa yale madogo madogo. Hivyo tunatarajia kupata mbegu hizi kutasaidia kuondoa au kupunguza kabisa, kwa sababu magonjwa huwezi ukayaondoa yote kwa sababu yanaishi katika hali ya hewa hizi hizi. Kwa hiyo tutapunguza kwa asilimia kubwa. Changamoto ya kilimo cha ndizi katika wilaya ya Rungwe, wakulima wetu wa Rungwe wengi wanapenda kilimo cha mazoea. Na kilimo cha mazoea hiki kwa sababu wakulima wengi wa Rungwe ni wafugaji. Kwa hiyo huwa na kawaida ya kupanda migomba mingi kwenye shamba lao ili ikifika kipindi cha kiangazi migomba hiyo wanaitumia kwa ajili ya kulishia ng'ombe. Sasa ndio maana kabla ya kuwagawia hawa wakulima migomba hii, tulichofanya tuwape mafunzo jinsi gani ndizi hizi ambazo ni bora zilizowezeshwa na vituo vyetu vya utafiti zipandwe katika nafasi zinazotakiwa, tusipande katika nafasi walizozizoea wao.
Naitwa Lusungu Paulo, Ni mratibu wa uhawilishaji wa teknolojia na mahusiano kutoka TARI Uyole, migomba mbegu mpya ambayo ni Talibani 1, Talibani 2, Talibani 3, Talibani 4. Jumla ya miche ni 3280 ambayo tumewagawia wakulima, na tunaomba wakulima wazingatie yale maelekezo ya utaalamu ambao umetolewa na mtaalamu wetu.
Naitwa Mwalimu mstaafu Elizabeth Sekie, ni mkulima katika wilaya hii. Nalima maparachichi, nalima migomba, nalima kahawa. Pata siku ya leo na kuangalia kwenye picha, kwa sababu miche ni midogo, lakini wanapokufundisha wanakuonyesha vitu halisia kwamba utakapopanda, itakapokuwa mgomba wake utakuwa kiwango hiki. Katika uzalishaji, hata wanaokuja wanunuzi shambani hawachagui mgomba wa ndizi mdogo, wanachagua ndefu. Kwa hiyo mimi najua tunakwenda kufaidika na kuzalisha, na tutakuwa na uwezo wa kifedha, uchumi wetu utakuwa katika wilaya hii.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.